Nilikuwa nakumbushia hapa Japani pamoja na Senegal kombe la dunia 2018 ambayo ilifanyika Russia. Ile kila kitu walikuwa wamefanana wale jamaa. Yaani kuanzia pointi walikuwa wote na alama 4, magoli ya kufunga walikuwa sawa sawa, magoli ya kufungwa walikuwa sawa sawa, head to head walikuwa sawa sawa kwa sababu walitoka sare. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kuweza kuamua Japan na Senegal nani aende katika hatua inayofuata ilikuwa ni kadi za njano, timu yenye nidhamu zaidi. Japan akaenda, Senegal akabaki.
Na hivyo vitu tunaita tie breakers, yani pale ambapo mnakuwa mmetai.
Mmetai mfanano.
Kuna miaka ya nyuma ndio ilikuwa mnarusha mpaka shilingi.
Kabisa.
Kwamba ikionekana sasa mmefanana kila kitu, tuta mmepiga vyote mmeendana, inarushwa shilingi.
Kwa La Liga si mtu
Au nakumbuka
Tena kuna mamba
La Liga mtu sasa kuchukua ubingwa kule.
game ile ya Simba ya finali wanasema ilirushwa shilingi juu, alafu wale nani walikuwa nani wale Stella?
Stella Abidjan.
Stella Abidjan, Stella Abidjan.
Si Stella wakawahi kushangilia. Refa ikabidi kabla shilingi haijatua wakawahi kushangilia.
Nakumbuka La Liga mtu ashaye kuchukua ubingwa kwa herufi. Wale kanuni ya mwisho mmefanana kila kitu, herufi inachukua ubingwa.
Ah, basi herufi.
Barcelona ilichukua ndoo.
Alphabetical.
Si ndo hata mwanzo wa ligi.
Sikumbuki ilikuwa mwaka gani, ila kama kuna mtu anakumbuka anaweza kanikumbusha, ila nakumbuka La Liga ubingwa mtu alisha kuchukua kwa herufi.
Timu yako kama inaitwa Zebra.
Walifanana kila kitu, walitie points, walitie magoli ya kufunga, ya kufungwa, mwisho wa siku head to head.
Yeah.
Lakini sasa wao kanuni ya mwisho wala hawaangalii hizo kadi za njano sijui nini na nini. Wao bwana, kanuni ya mwisho hakuna cha kurusha shilingi.
Na mimi ni washauri
Tunaangalia alphabetically herufi ya kwanza ni ipi?
John alphabetically, mimi ni washauri watu ambao watarajia kupata watoto hata shuleni.
FC Barcelona.
Kuna watu tumenyongwa kisa herufi. Yaani herufi watu wanaangalia max zimelingana kila kitu.
We mpe mtoto hata A huko. Weka vizuri kaka, umenyongwa vipi?
Yaani kunyongwa nafasi. Unaona max zimelingana kila kitu, lakini kwa sababu mwamba mmoja anaitwa Alex, walimu wanaangalia alphabetically.
Kwa hiyo nataka kuniambia watoto zetu wape majina kina Anastasia, Ana, Aneti,
Inasaidia.
Sasa kipengele kitakuja siku Israeli mtu alo anasema sasa naanza kialfabeti akina Asumani.
Amina, Alexi. Naanza na wenye herufi za mwanzo. Unakuwa kwanza.
Yeah, tutaelewa.
Eh.
Naambia tunaanza na wewe.